4:14. 4:14.
14. 4:14.
4:14.
Okay. Nitasoma.
Aha.
Mpanzi huyo alipanda neno.
Aha. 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 Aha.
Hawa ndio neno hao.
Aha. Aha.
Wakiisha kusikia, mara huja Shetani akaiondoa lile neno likalopandwa mioyoni mwao.
Aha. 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 Bwana asifiwe.
Oh, praise the name of the Lord.
Nikitaka uelewe siri moja leo.
I want you to understand one thing.
Anasema mchungaji anaponena,
He says when the preacher preaches,
achukua na kile kingine. Mchungaji anaponena, haleluya.
when the preacher preaches, when the preacher preaches,
Mchungaji anaponena, anapanda neno lile ndani yako.
he plants a seed in you.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Akipanda lile neno,
When he sows a seed,
Saitani naye huingia na kuiba,
the devil stole it.
anaiondoa ndani ya moyo wako.
He removes it inside your heart.
Ningetaka kuambia siku moja, neno likinenwa, usiende kulala, enda kuifanyisha kazi.
I want to tell you today, when the word is being, don't sleep. Go and make it work.
Amini ile neno.
Trust in that word.
Wacha nitumie mama siku ya leo.
I want to use this man.
Nilimwambia mfalme maisha yake itakuwa kama ya zebra,
I told her on Sunday that her life will change to a zebra's life because
kwa sababu yeye aliambiwa atakaa maisha mazuri.
she believes she's going to live a good life.
Nikamwambia zebra inafanana na kitu tunaita punda,
Because zebra looks like a donkey.
lakini ukiangalia punda inafanya kazi ngumu, lakini zebra haifanyi kazi ngumu,
But if you look at the donkey, it overworks. But zebras do not work.
ni kukula tu na kuenjoy.
It's just eating and relaxing.
Ningetaka kuambia kitu moja, unapoambiwa neno na mchungaji na uamini,
I want to tell you something. When the word has been preached by the preacher,
Luka verses 14,
Luka
Luka 4:14
4:14,
inasema mpandi anapanda lile mbegu ambayo lina neno,
it says, a sower sows a seed,
naye Saitani huja na kuondoa lile neno.
and the devil removes the seed.
Anaondoa kwa nini?
He removes why?
Anaondoa kwa nini?
Why does he remove?
Kwa maana anajua ikiachiliwa itamea,
Because he knows when it is been harvested, it will go to grow.
na ikimea mambo yatabadilika.
And when it grows, things are going to change.
Hapa niko na manabii, hapa niko na wachungaji, lakini kama uone, walipoamini Yesu tu,
Here I have prophets, I have pastors, but look at it. When they are mean and they believe,
waliposikia tu akihubiriwa wakaamini,
when they heard the word and they believe,
lile neno lilimea ndani yao,
that word grew in them.
na lilipomea, leo hii anashuhudia matunda.
And when it grew, and now we are seeing the fruit.
Kwa hivyo kutoka leo, bwana sister,
From today onward, my brother and sister,
angalia lile neno la Bwana likinenwa, liamini, make sure halitaibiwa na Saitani.
look at that word of God. Believe in that word. Make sure it is not stolen by the devil.
Ni kama vile tunaambiwa siku ya leo, tengenezeni mapito ya Bwana, tengenezeni njia za Bwana, kwa maana Mungu anapita kila wakati.
As we are being told, make the way right. Make the ways light. Because God is passing every now and then.
Unataka kubariki, unataka upewe kile wala kile kingine,
He wants to bless you. He wants to be given everything you need.
lakini utapokeaje na njia zake haujazikamilisha?
But how are you going to receive it when you have not done His will?
Unaukamilisha njia zake,
You have to do what God wants.
ukikamilisha njia zake, nawe utapokea baraka.
You have to do His work. And you are going to receive His blessing.
Hakutakuwa na kufinyana,
Amen.
hakutakuwa na kufinyana.
You are not going to struggle.